Aya bwana Kaju, najua una maneno mengi sana. Nipe hizo za ndani.
Tajiri, inavyosemekana Max tena hayupo Tanzania na amepelekwa nje ya nchi. Na taarifa ambazo nilizipata za ndani, kuna fedha nyingi ambazo zimepotea ndani ya kampuni na zimesababisha hasara kubwa sana.
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda.
I say, kiukweli natamani hata baba arudi, maana kampuni haina msimamizi kabisa. Sasa unafikiri hata Kiumba na kirudi kuna kitu chochote ambacho kitabaki? Na nafikiri hata wao ndio wamehusika katika kifo cha Shimkambi, na ndio maana baba ananitumia kama mimi kivuli tu.
Ni sawa, ila unadhani Kiumba akirudi kuna kitu chochote ambacho atakikuta?
Hata kama wakivichukua vitu vyote, lakini uhai ndio kila kitu. Mimi kwa akili zake ninavyomjua yule, akirudi ataanzisha biashara chini na kuipandisha mpaka juu, watu wakaifahamu. Kiukweli tunaishi katika dunia ambayo ukipata watu wanakupenda, ukikosa watu wanakutenga, na pia ukiwazidi watu wanakuchukia.
Basi ni sawa, kama una imani naye kila kitu kitaenda vizuri.
Laki mpenzi wangu, yaani nakupenda sana na enjoy sana kuwa na wewe. Yaani katika hii saa najiona kama tupo peke yetu tukienjoy mapenzi yetu. Yaani nakupenda sana sana sana, na sijui kama nitaweza kuishi bila wewe mpenzi wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo, na sio kufurahi tu, nimefurahi kuona mtoto mzuri anaongea maneno kama hayo, maneno yenye kuntu. Na mimi nikutoe hofu, hakika nakupenda sana zaidi yako.
Hata mimi nimefurahi sana kusikia maneno yako na nimeamini kama unanipenda. Nakupenda sana mpenzi.
Niamini, nakupenda. Kwa sasa kwako nimefika, siwezi banduka. Nitaenda wapi jamani kwa uzuri wako huo?
Yaani mpenzi, nakupenda sana na sidhani kama nitaweza kuishi bila wewe.
Usijali kuhusu hilo, kwa sababu unajua mapenzi yanauma sana, yanatesa.
Ndiyo mpenzi wangu.
Kwa hiyo usije kaniumiza. Moyo wangu mimi ni mdogo. Unapenda sana, ila kuumia ndio zaidi ya kupenda.
Siwezi kuwa na mwanaume mwingine, nimeshachagua kuwa na wewe. Nakupenda.
Sawa, usijali. Mimi ndo naitwa Lucky Mapenzi. Vitu kama hivyo havinisumbui. Naviweza vizuri. Ila tu unajua nyinyi familia yenu mimi na pesa. Kwa hiyo kuna muda nafsi yangu inakuwa naumia sana. Je, wakija wakigundua wazazi wako watanifanya nini mimi mtoto wa watu?
Baby, ni kweli lakini unaosema. Babangu anaweza kunitimizia kila kitu isipokuwa kitu kimoja tu. Wewe ndio unayeziba hiyo nafasi mpenzi wangu.
Hisia zangu kwako zimekwama, hata maneno hayawezi kusema nafasi inavyolalama. Najiona mkosefu, nilojawa udhaifu, uliyeniteka ni wewe tu, usiweke
Tuondoke.
Kweli baby? Haya, twende.
Baba, yule si Lucky yule. Baba, mbona utii neno lolote?
Aliyakuwa unajua kabisa kati ya Laki na dada kinachoendelea.
Kijana, nikwambie kitu. Yaani kuna ambayo ni ya kuongea, hata hiyo ni ya kwako au ni ya mtu, lakini kuna ambayo sio ya kuongea. Wakati mwingine unatakiwa umwache mtu afuate maamuzi yake yale ambayo ameona kwamba yanamfaa. Usithubutu hata siku moja kusemea moyo wako au moyo wa mtu mwingine. Uache moyo uongee wenyewe.
Sawa, lakini kwa hiyo unataka kusema kwamba kati ya Laki na dada ndio imeishia hapo, au kisababishi ni huu kiu? Kiu ndio chanzo cha haya yote, si ndivyo?
Kijana, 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 kijana wangu, utasumbuka sana na utasumbua ubongo wako sana, ila tu nachokuonya, hebu utulize ubongo wako, waza ya kwako. Usithubutu kuwaza masuala ya dadako hata siku hii. Yeye mwenyewe ndiye anajua kwamba walianza na vipi na wamefikia wapi na watamaliza wapi. Wewe utabaki na kitendawili siku zote, jibu wanalo wao.
Basi sawa baba, mimi nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa. Alafu bado hapo kwa hapo nikupe angalizo, usije ukakaa ukawaza au kuota au kuthubutu kunyanyua mdomo wako na kumwambia dadako kuhusu hili. Yaani usimweleze chochote kuhusu hili. Onyo.
Haina shida, tuendelee na safari.
Hayo ndo yana.
Ah, hizi hapa ndio yule ambaye kwa amesema tumpelekee tray 30. Kwa hiyo hapa nazikusanya, nimuite boda aje achukue.
Aha, okay. Basi sawa. Na kuna yule baba pale juu pale ameomba tumpelekee tray 60 na pesa yake, lakini tutachukua jioni. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itawezekana tusupply mayai afu then kama itawezekana jioni tupitie pesa.
Haina shida, kwa hilo usijali. Ngoja nikusanye hizi hapa, nitamkusanyia na yeye.
Sawa, haina shida.
Kama Max ameweza kukimbia huu mji, inaonekana kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye nyumba yao, na ndio maana inapelekea paka kugombana wenyewe kwa wenyewe. Kinachohitajika hapa niweze kujua kinachoendelea haraka iwezekanavyo.
Hivi huyu mtoto ni kwa nini hapatikani? Ina maana ameniblock, si ndio? Na kama ameniblock, ni kwa nini ameniblock? Kwa hiyo kwa sasa naye amekuwa na tamaa, si ndio? Yaani damu yangu mwenyewe, mtoto wangu mwenyewe, niifundishe kazi mwenyewe, alafu leo hii ije nizunguke. Zungu, tafadhali sana, naomba kesho urudi nchini kwako, kwa sababu naona kwa sasa kila kitu kwangu mimi kinaniendea mlama.
Yaani kila jambo langu linakwenda kuvurugika. Yaani mambo yangu yanakwenda sivyo ndivyo. Nahisi kupoteza. Tena nimekumbuka. Naomba upande ndege ya leo jioni na isiwe kesho tena. Naomba ufanye kama nilivyokuagiza. Sawa. Mbona nashindwa kuelewa? Ina maana Zungu na Max lao ni moja au? Hebu ngoja nimsubiri. Alafu nione ni kweli lao moja au la.
Na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu bila hofu wala choyo.
Siku zote njia ya sakafuni huishia ukingoni. Ni sawa sana njia ya msaliti tu. Ni njia fupi kama ya kuelekea chooni. Haya, kiko wapi sasa?
Ah, sijakuelewa. Ina maana umeniita huku uje unielezee mazingira ya choo au siku hizi wewe umekuwa bwana afya? Nyoka basi ili nikuelewe.
Unajua kila kitu kina thamani kulingana na mazingira yake, na ndiyo maana hata kiwembe hakiwezi kukaa buchani. Nyie hamkutambua utu wala thamani ya mtu. Kwa hiyo baada ya mipango yote ya kuamua kumteketeza Kiumbani, mkazani ataisha, si ndivyo? Sasa kinachonishangaza, mbona mmeanza kugeukana wenyewe kwa wenyewe?
Loki, mbona unakuwa na itikadi za babako eh? Angalia vitu vya msingi na sio kuwa nyuma nyuma kama mkia eh? Alafu angalia maokoto Loki, na sio kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu.
Nisikize nikwambie kitu kimoja Musa. Siku zote asiyejua maumivu yako basi hawezi akatambua maamuzi yako hata siku moja. Lakini leo nimekuja kwa wema, lakini nikirudi tena kwako ndio utakuja kujua ni kwa nini leo mazungumzo yamekuwa ya amani. Ila siku nyingine nikirudi tena kwako, nafikiri utaniangalia kwa jicho jingine. Na unachokifanya basi utambue kabisa mshahara wake ni umauti na dawa yako ipo jikoni. Siku ikichemka basi nitakuita uje unywe. Sikulazimishi utishike, lakini ni hiari yako. Take care my friend.
Nitakuwa mgeni wa nani? Nitapokelewa na nani?
Huyu mbwa analeta mikwala ya mbwa koko alafu ang'ati.
Kwa uwezo wa Mungu nimemshinda shetani. Secret, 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 secret. Dunia haihuruma ila Mungu yupo. Nilipotea kwenye kiza ila mpaka sasa nipo.
Dada, mbona umekaa peke yako huko?
Niko natafakari maisha yangu.
Unafikiria maisha yako vizuri sana dada. Kikweli kuna vitu vingi sana nilivyojifunza kutoka kwa Kiu. Kiu ni mtu wa tofauti sana na mtu ambaye anayekupa pesa na anayekutengenezea njia ya kuweza kupata pesa. Kwa kile aliyokupa Kiu ni zaidi ya utajiri. Kwa hiyo wewe ndio kuweza kuutengeneza huo utajiri uwe mkubwa zaidi na kuendelea kumtumia vizuri Kiu.
Mpinga, mbona hueleweki?
Mwanzo ulikuwa kusikia chochote kuhusu Q na ulikuwa unampigania Lucky sana. Lakini niliamua kuchagua kimoja, ndio maana mpaka sasa nimewini. Na wazazi wanaona mbali sana. Hivyo nadhani nisingefuata ushauri wa baba. Ningepata vitu vizuri kama hivi.
Ni sawa. Lakini sasa kitu kimoja kinanichanganya. Unajua Lucky alikuwa ni mtoaji wa mfukoni na hakuweza kukumbuka kuweka kumbukumbu kwa ajili ya kuja kukumbuka hata hapo baadaye. Lakini Kiu amekuja kutengeneza kitu cha tofauti sana katika maisha yetu na akili yetu pia.
Ni kweli, maana mwanzo nilikuwa ni mtu ambaye anatafuta kazi. Napewa tarehe utakuja siku fulani, lakini sasa hivi elimu ya mwezi mmoja imenifanya naitwa bosi. Na sio bosi tu, mpaka naitwa muuza mayai. Alafu sasa Kiu anatamani niwe mkubwa zaidi kuhusu swala la mayai.
Sawa dada, jitahidi. Naona kabisa sasa hivi na mimi naitwa mdogo wake bosi. Na ulipo wewe na mimi nipo, maana mimi ndo mdogo wako. Dada, twende basi ndani tukaangalie movie, maana umekaa wewe mwenyewe hapo paka unatia huruma.
Sawa.
Naomba unisikilize wewe kijana. Tena naomba nikuonye. Hivyo vitisho vyako vya kipumbavu na vya kijinga vinakwenda kufika mwisho. Roko, na ukiendelea kunifuatilia, I swear nitakutoa katika uso wa dunia.
Naona nataka kukutonesha kidonda ambacho kimeshaanza kupona. Lakini nikwambie kitu kimoja tu. Mimi sitaki ukorofi na wewe. Lakini ukiendelea kuteketeza mali ambazo zikuhusu, na kuhakikishia nitakumaliza.
Weka toto. Wewe mpumbavu. Hizo mali unazozungumzia wewe ni za babako, ni za mama yako. Naomba nisikize Roko. Tena naomba usijisaulishe. Wewe ni kidampa tu kama walivyokuwa vidampa wengine. Kwa sababu niliyemwajiri kwenye kampuni yangu mimi ni babako mzazi na si wewe kidampa. Hivyo basi, kaa ukijua unanilazimisha nifanye kitu ambacho sijataka kukifanya kupitia wewe. Kumbuka, nina maagano na mtu wangu wa karibu kupitia wewe hapo. Hivyo basi, kama unaona rahisi kufanya hicho ambacho unataka kukifanya, hebu fanya basi nikuone. Kingine, nitafuta kabisa maagano niliyoagana na ndugu yako wa karibu kuhusiana na hili. Nitasahau. Sasa endelea kunifuatilia.
Naona uko serious sana na jambo lako, lakini mimi naona kama unachekesha tu, kwa sababu wewe ni sawasawa na mbwa wa kizungu tu. Vita yako bado mbichi sana. Sasa mwanao si upo nje na ameiba pesa. Sasa wewe ukijifanya unachonga chonga huo mdomo wako, na kuhakikishia hutomuona katika macho yako, yani hatorudi.
Huyu kijana taarifa anapewa na nani? Na mbona kila ninachokifanya yeye anakijua?
Haya ni madhara ya mali.